Sitaweza kusema ananisemanga, nimepewa vitu hawa vitu sio atanisemanga kwa lipi. Siwezi kusemanga.
Ingekuwa ni wewe umenunuliwa lenji alafu mmeachana na ile lenji mwanaume kakuachia, alafu anakusimanga vile, ungeiuza au ungeendelea kutamba nayo pamoja na kusimangwa?
Subutu. Subutu. Yeye amenionga mlenji. Yaani ningekuwa mimi, yani natolea mfano.
Yeah.
Mimi ndo nimeonga, yaani mimi ndo Kajala. Wewe si umemtaja Kajala?
Yeah.
Mimi ndo Kajala. Amenionga lenji, huyo mwanaume sio amenifanyaje, amenionga kila kitu. Kama mpaka amenionga lenji basi na mimi kanitumia. Unajua hapa tumetumiana unajua. Yeye kanitumia na mimi nimemtumia. Kwa sasa akitaka tena kudai sijui anisemange mimi, basi na mimi inabidi nimsemange aliponitumia utupu wangu mbona alitumia? Upo. Kama ulitumia utupu wako kwa nini sasa uanze kumsemanga na lenji? Na yeye mbona hajakusemanga vitu ulivyokuwa unamtumia pale? Siwezi kusemanga mimi. Walitumiana hivyo. Kwa hiyo ananisemanga kwa lipi? Mwanaume asiyokuwa na akili na fikra na yani ana mapungufu tuseme ya akili. Ndio wale utakuta mtu amemuonga mwanamke kitu baadaye anataka anadai nipe kitu changu. Mwanamume hana akili. Yaani huyu ni mwanaume ambaye atakuja kuwa maisha yake yote ni maskini na hata simseme Harmonize hapa.
Harmonize huyo. Ah.
Koma wewe. Wewe brother koma.
Twende.
Usinimezee maneno haya.
Eh.
Usinitafunie.
Si ndo anaisimanga yule?
Usiniwekee maneno hapa kooni. Koma.
Eh.
Nimekwambia wanaume ambao wanafanya hivyo kwamba wanachukua vitu wanawapa wanaonga wanawake vitu baadaye anadai.
Wanaosimanga. Wanahonga lenji. Baadaye wanaanza ku
Wewe usinitafunie, nimetaja range hapo sasa.
Ehe.
Koma wewe kaka. Shut up. Wala wanaume wanaonga wanawake vitu, wakishaonga baadaye anadai naomba vitu vyangu.
Kama
Iwe kijiko, iwe sindano, iwe chupi, iwe blazia. Baadaye naomba blazia yangu, naomba sijui nilikununulia hichi. Wanaume wasiokuwa na akili mama wao ni vichana bila kuwapeleka Mirembe. Wakaenda huko wapeleke Mirembe kwa sababu unashangaa Mirembe tunaona huko kuna machizi Mirembe, wale ndio wazima Mirembe tunaona huko mtaani.
Ndo hao walioko mtaani.
Sasa wanaume wanao wale, na yaani message send kwa wanaume wote wale.
Wako wanaimba mziki kumbe walitakiwa wawe Mirembe. Wale ambao mara eti yo nilikuta mama yako si baba yako anaishi kwenye choo, nyumba ilikuwa kama choo, nimekujengea fence, kumbe walitakiwa wawe Mirembe wale, ila wako huko wanazingua kwenye mziki huko.
Nimekwambia wanaume wale wana tabia za ovyo kama hizo.
Eh.
Sijamzungumzia tu wewe koma, sijammention, sitafutia ubaya wewe kaka.
Si wale wanaoenda kujaza Insta story wale.
Sitafutia ubaya kaka. Koma, usinitafutie ubaya, Insta story sijui mimi sijui.
Eh, wanaolewa wale. Alafu wanaenda kuandika vitu vingi.
Sijui huko. Mimi siyajui hayo.
Walipaswa wawepo Mirembe wale.
Siyajui, nimesema wanaume wenye tabia wanachukua wanawake kuwaonga vitu, wanakuwa nao mahusiano, wanaonga sio vijiko, sio sufuria, sio nini, sio viatu.
Wanawasifia, wako nao vizuri, mara jibu wakaonekana pamoja.
Baadaye sasa ameachana naye, anadai vitu vyake, ni chizi.
Anaanza kusimama.
Wanaume hawana akili, kwa sababu mbona umetumia mtoto wa mtu, umeshamtumia, umemfuja muda wote, umemtajia nani?
Chizi yule. Na umemwimbia nyimbo kibao.
Eh?
Umemsifia kwenye nyimbo kibao.
Nyimbo gani?
Mara hazeeki, sio afanyi vipi, alafu leo unakuja unamsimanga, kumbe ni uchizi yule.
Unataka awe mzee?
Eh?
Eh.
Kwa ungekuwa wewe ni Kajala, ungechukua hatua ipi kwa kile kitendo ambacho Harmonize amekifanya kwa Kajala? Na ungeenda kumlipua, na ungesema kama mbwai iwe mbwai, ukaanike tu huko mtandaoni, au wewe ungechukua hatua ipi? Vaa viatu vya Kajala.
Mimi mguu wangu, viatu vyangu namba 37, Kajala viatu vyake namba yake sijui.
37 hiyo hiyo anavaa.
Wewe niletee kiatu chake cha Kajala.
Eh, mmeendana. Mnalingana hadi anavaa namba 37 huyo.
Kalete kiatu cha Kajala niletee hapa nikivae. Akakilete, uniletee hapa mbele kiatu cha Kajala. Au mlete Kajala hapa nipime viatu.
Kajala mimi ndugu yangu kabisa, anavaa ni kabisa.
Ndugu yako. Sasa nenda kachukue kiatu cha ndugu yako niletee nivae. Kikinitosha ndio avae usiku.
Eh. Hivi Ambarutty ni star gani ambaye unaona anachokifanya mtandaoni hupendezwi nacho mpaka utamani hata ukija kuwa na mtoto asimfollow yule mtu, asiangalie matendo yake?
Ah, yule nani alimba sio wewe. Sio ni nani? Yule anazingua.
Anazingua.
Eh, mara mpaka jina lake silijui. Na nakumbuka ndio kuna wimbo oh sijui ali yule ndiye anazingua.
Hata ujilembe vipi, si tunatazama wow.
Itakuwa si ndio huyo, si ndio anaitwa nani anazingua.
Sasa pale alizingua kitu gani?
Yaani, sasa anazingua, yaani mimi ndio kwa uelewa wangu. Na maana anachokifanya hopeless. Hajui afanyeje. Yaani sijui ukoje ukoje.
Anasema sura hata mbuzi anayo, si tunatazama wow.
Maskini wa kutupwa, anachokufuatilia pesa, anaimba vitu vya ajabu.
Ah, sasa wow pale kazingua kitu gani?
Sijakwambia wimbo, nimekwambia yule mtu.
Umetaja hapa wimbo wewe bro.
Sasa wewe kazingua kwenye engo gani? Kwa sababu umesema aloimba wowo, mimi nikajua labda ile nyimbo ya wowo ndio imekukata hivi.
Nimekwambia yule mtu, yule msanii jina lake silijui, ndio yule kazingua, namuona, yaani namuona hopeless kabisa. Yule hafai.
Lakini Zaidi eti.
Anaitwa nani sijui basi. Ah, kumbe anaitwa yule, mpe salamu zake. Mwambie wewe unazingua.
Lakini Zaidi pale si ni kama amewapaisha nyinyi wenye wowo, kwa sababu nikikuangalia na wewe vitu vipo bana vinaita.
Sijasema ule wimbo, nimekwambia yule binadamu aliyoimba ule wimbo.
Ah, kuona una tofauti naye.
Sijasema na tofauti naye.
Una tatizo naye.
Wewe umeniuliza swali gani ndugu? Wewe kwanza umeniuliza swali gani? Swali gani?
Yaani star gani ambaye maisha yake ya kule mtandaoni au maisha yake halisia tu huyapendi na hautamani hata watoto wako waje kumfollow mtandaoni?
Ehe. Jibu nimekupa.
Ndio huyo Zaidi, mzee wa wowo.
Sijui jina lake.
Sura hata mbuzi anayo, si tunatazama wowo.
Silijui jina lake. Lakini ndio huyo. Mpe habari zake.
Ah.
Mwambie hivi, ama amesema hivi Ambarutty kwamba kama Ambarutty hakuolewi, nenda kijijini ukalime, ikiwezekana kama hana kazi aje hapa nimpe kazi ya kunioshea viatu vyangu.
Aache mziki.
Na kuna chopo wangu hapa, nina chopo wangu hapa, aje hapa muogeshe na chopo wangu. Chopo wangu si yuko wapi? Leta chopo wangu. Na chopo wangu pale aje aniogeshe, nimpe kazi.
Kwa hiyo yule bwana Zaidi aachane na mziki, aje hapa afanye kazi ya kuosha viatu vyako na kumosha chopo wako. Nani unamuita?
Kuru, kuru.
Eh bana. Hivi Ambarutty, ukija kupata mtoto wa kike ni vitu gani ambavyo hutotamani kuona akifanya?
Akili zangu.
Asipate akili yako.
Asipate akili zangu.
Yaani wewe unajua kabisa kwamba ni hamna au?
Mimi hamnazo. Sio hamna, hamnazo kabisa.
Eh. Yaani sasa unataka afate akili za nani ikiwa ni mtoto wako?
Za babake. Kama babake atakuwa, nitamwona kama babake huyo atakuwa akili zake ziko timamu.
Kipi ambacho kinafanya unakuwa na wasiwasi na akili yako?
Yaani kitu sijiamini, najijua kichwa changu. Unajua mtu unajijua kabisa kwamba mimi hamnazo jamani. Sema kweli kabisa mimi hamnazo. Kwa nini nasema hamnazo? Mimi hapo bomu limelipuka kabisa kwa kichwa. Ukinilipua nalipuka zaidi. Mimi hamnazo.
Sasa Ambarutty, kuna watu wako kule wanamfuatilia Ambarutty, wanahitaji kumpa michongo, wanahitaji kufanya naye vitu tofauti tofauti. Alafu Ambarutty anasema hana uhakika na akili yake, yani anaona kabisa haiko sawa. Hao watu wataweza kuja kweli kukupa mashavu na kuweza kufanya nao mchongo?
Sasa na kazi. Kama basi kazi nisingezifanya, si hivi naishi nafanya kazi, nafanya kazi zangu vitu naishi, lakini nakwambia wewe umeniuliza swali.
Eh.
Umeniuliza kuhusu kazi hapa bro. Alafu wewe unapenda kutendea mambo wewe.
Ndio, ndio.
Wewe na kizungu.
Mimi ndio.
Hey, umeniuliza swali ukiwa na mtoto wako wa kike. Si ndio hivyo ulivyoniuliza?
Eh.
Ah, maswala sio ya kazi, sio nini. Kazi mimi sifanyi. Unaona kazi sifanyi? Kazi nafanya.
Nazungumzia endorsement zile michongo na nini mashavu.
Unaniona nafanya.